Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Kalima Story na Tanasha Donna Oketch. Kalima Story na Tanasha Donna Oketch naye pia amepata ile picha akiwa na Omah Lay na amesema kwamba kuanzia leo yeye Tanasha Donna Kalima Story ataanza kumshabikia Tanasha Donna Oketch kwa sababu kapata mwanaume mwingine. Kwa hiyo huenda zamani alikuwa mshabiki kwa sababu alikuwa kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu Kalima Story na Diamond. Kalima Story huwa hamuongei vizuri Diamond. Huwa anamuongea vibaya sana, yani zile kumkejeli nini, Diamond akinunua hiki ni kibovu, akifanya hiki sio kizuri, akifanya hiki unajua zile, yani ni mdada fulani ambaye huwa hamuelewi sana Mondi. Sasa baada ya kuwa kuna picha ambayo inasambaa sana toka jana ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa na Omah Lay na walikuwa Mombasa. Ilianza tetesi bila picha bila videos, lakini mwisho wa siku picha ikaanza kusambaa siku ya jana ikionyesha wapo pamoja wanapata msosi na marafiki, na watu wakasema kwamba walikuwa wanaishi juu gorofani, kuna hao waliokuwa nao wengine wale rafiki zake na Omah Lay walikuwa wanaishi floor ya chini, kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaenjoy maisha kule kwa juu, mambo ni burudani bulbul. Kalima Story amekuja kupost hiyo picha na kusema kwamba new couple, new couple in town, nianze kuipenda na mimi na kuifuatilia Tanasha Donna Oketch, please usimwache Omah Lay, kuna watu wataumia huko upande wa pili. Sasa kwamba new couple in town, nianze kuipenda na kuifuatilia Tanasha Donna Oketch, please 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 usimwache Omah Lay, kuna watu wataumia huko upande wa pili. Halafu akacheka sana kwamba kuna watu watateseka na kuumia upande wa pili. Halafu akafurahia sana, anafurahia sana akiona maex wa Diamond wamepiga hatua, wamepata washikaji wengine, kwa anaona Diamond atakuwa anaumia, anajisikia vibaya. Lakini Diamond anaweza asiumie kabisa hata kidogo, kwa sababu ashaachana na watu wengi sana. Ashakuwa na mahusiano. Ukianza kuhesabu wanawake ambao ishasemekana ashatoka nao ni wengi sana, lakini mbona ashaga, kuna wengine ashagaolewa, kuna wengine wana mishe zao, kuna wengine wako hivi na vile, yaani kabisa move, lakini mshikaji haumii, ashasahau. As long as ameshapata mtoto naye huyu mwanamke, sidhani kama kuna kesi nyingine. Na kufikia mpaka hatua mkaachana, basi uko umeshamchoka mtu, ushaona sasa mimi kwa nini tuendelee kung'ang'ania na huyu wakati hatupatani somewhere, kuna point ya to meet. Huyu akiongea hivi nikiongea hivi tunakosana. Sasa kwa nini niendelee kukomaa na huyu mwanamke? Ni bora tu nimwache apite zake hivi. Anasema jamaa atamkula na atamtema. No reason to date a single mother. Kwamba Omah Lay atamtumia Tanasha na baadaye atamwacha kwa sababu ni single mother. Sidhani bana, sio sababu kwamba eti kwa sababu ni single mother ndo ataachwa. Mwana Diamond amekuwa na Zari, amekaa naye kwa muda mrefu sana na ana watoto watano, alikuwa na watoto watatu kipindi hiko. Kwa hiyo inawezekana ukapata mwanamke ambaye ana mtoto ambaye anajielewa ukampenda. Mtoto sio sababu. Tanasha Zaize Boss nani Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ana watoto wawili sasa hivi, lakini bado kuna wanaume ambao wanamfukuzia, wanatamani kumuoa. Ni mwanamke ambaye ni mzuri, ana sifa na deserve, unajua zile. Kwa hiyo kuwa na mtoto sio sababu, is not a reason kwamba unaweza akasababishwa akawa anaachwa, akadate na Omah Lay akaachwa. Huyu anasema kwamba unaumia we mwenyewe na vitako vyako na vioo vyako kama kanda mbili za choni. Unajipiga ila Mondi no, kuna mwanamke hawezi kushindana naye ex wake hata siku moja. Mwanamke gani ambaye anaweza kumshinda Diamond akiamua kuonyesha njonjo zake? Mondi ni habari nyingine kama story, usiongee tu kila kitu bila kujua. Kwa hiyo Mondi yeye hawezi kuachwa. Na yeye anaachwa pia bana, usimpe moyo tu. Sio kwamba aumie kivipi wakati mwenyewe ndio alimwacha, alimpiga matukio akasepa mwenyewe na akataka kumrudia wala asingekataa. Kwamba okay, anasema kwamba aumie kivipi sasa Diamond wakati Diamond ndiye aliyemwacha yeye mwenyewe, alimpiga matukio akasepa mwenyewe na angetaka kumrudia wala Tanasha asingekataa. Wanasema kwamba nimependana na mtoto wa mwanajeshi, najiandaa kuruka ukuta wa nyumba yao, msiache kuniombea. Okay, anasema tatizo lake huyo ni kiki tu. Anasema kwamba shida ya Tanasha sio mapenzi, ni kubustiwa. Sema anakutana na wajomba wanaompa mavieti zenye majina yao, wanamlazimisha, wanamzalisha, analea watoto, akikua anatafuta kwingine tena. Okay, kwamba Tanasha Donna Oketch shida yake kubwa sio mapenzi, ila anataka boost, anataka booster ya muziki wake.
Na aweze kufika mbali zaidi, aende global, aende kimataifa. Ndio maana huyu anasema kwamba anakutana na washikaji ambao wana ma V8, baadaye wakishambebesha mimba wanamwacha, wanaendelea na maisha mengine. Huyu anasema kwamba walishaumia siku nyingi tokea akate kuwa video vixen, wakina Mondi wakaumia na kulia. Sasa wanashangaa sasa hivi tena alilia kitambo sana. Huyu anasema kwamba unachoma wewe hadi sio poa. Anasema kwamba mbona hata hasisimui hii kapo gani ambayo hata ishtui hata kidogo. Kwani huyu msanii ni wa wapi? Watanzania wenye dharau waga wapo wakosekanagi. Wakiona kitu fulani, kwani wewe ni nani? Unatokea wapi? Unasema kwamba nampendaga huyu kaka jamani. Basi tu Tanasha Donna Oketch umeniwahi sana. Na ila nilikuwa natamani kuwa naye. Unasema kwamba vipi nikupe namba zake mimi mkorofi jamani. Unasema kwamba walai nipe basi, namuelewaga sana mimi Omah Lay sana. Unasema kwamba uwi Mungu wangu kumbe umekusudia kweli. Unasema kwamba na hivi vitu asijasoma ningesoma ningemfuata yani. Unasema kwamba usinivunje mbavu mimi. Unasema kwamba Tanasha ni mdangaji aliyechangamka, trust me. Unasema kwamba dogo mbona hana mvuto kabisa huyu. Wakikuona wa Kenya, sababu hapa wa Kenya kwenye page ya Juma Lokole wamesema kwamba yani wewe unataka kumlinganisha Omah Lay na Diamond wako. Diamond anazidiwa mbali sana muonekano na Tanasha na Omah Lay sana. Haingii hata robo. Wengine wanaenda mpaka kwenye utajiri kwamba utajiri alionao Omah Lay ni mkubwa sana kuliko Diamond. Diamond hana pesa, umeona? Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu upande wa pili. Unasema kwamba usije ukafanya mtoto wa Nyange aingie studio kurekodi nyimbo usiku huu. Anaambiwa Kalima Story kwamba usifanye mtoto wa Nyange akaingia studio kwenda kurekodi ngoma kwa sababu ya msongo wa mawazo. Unataka kumpa pressure bure mtoto wa watu. Maana mapenzi yanauma sana. Diamond ashagaimba sana nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo si vizuri kama atamwimbia tena mtu mwingine. Ashagaimba analia sana, mapenzi yanauma vibaya vibaya. Sio kwamba dai labda wabuza, sio Diamond huyu Simba. Yasema ila kamoyo kanauma sana. Sema kwani ndio wa kwanza kuachana naye? Mbona shaga achana na wanawake wengi sana. Mwacheni hizo, mnajifanya kama vile hamjui. Unasema kwamba dogo mbona hana mvuto wote kabisa huyu. Yaani Tanasha kapotea kabisa. Unasema kwamba aka bora angetembea na Harmonize Insta ikachachuka, lakini Omah Lay hata hajulikani wala nyota hana kabisa. Mnatuletea habari za Omah Lay sisi? Ni mwacheni hizo basi, acheni mstukere. Basi kwamba leave Tanasha alone, mliona ni kama hata achana na Mondi. Mpatieni Zari sasa ama Hamisa huyo Harmonize wenu. Acheni upuzi, achukue Harmonize ili iweje? Acheni dharau nyie. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.